Basi baada ya maneno hayo, ningependa nimkaribishe Christina Wigira, mjukuu wa marehemu, aweze kutusomea wasifu wa marehemu.
Tumsifu Yesu Kristu. Historia ya maisha ya Agnes Mathias Wigira. Kuzaliwa ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 1 Julai 1950 katika kijiji cha Sofi Majiji, wilayani Ulanga mkoani Morogoro. Familia ya Bwana Mathias Mandimu na Bi Lewina Lietwiki ilifanikiwa kumpata mtoto wao kifungua mimba na kumuita Mwajuma. Huyo alikuwa ni kifungua mimba wa familia hiyo iliyobahatika kupata watoto 6, wa kiume 3 na wa kike 3. Maisha ya kiroho. Mwajuma alibatizwa na kupewa jina la Agnes na pia alipata komunyo ya kwanza na kipaimara katika parokia ya Manzese na alifunga ndoa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1982 katika kanisa hilo na baba yetu Ananias Wigira. Amekuwa mmoja wa waanzilishi wa parokia ya Makuburi wakati ikiwa ni kigango cha parokia ya Manzese. Pia ni mmoja wa waanzilishi wa jumuiya ndogondogo za Kikristo katika parokia ya Makuburi. Mama yetu pia alikuwa ni mwanachama wa WATA. Maisha ya familia. Mama yetu alijaliwa kupata watoto 6. Mtoto wa pili kati ya hao amekwisha fariki. Raha ya milele umpe Bwana. Mtoto wa tatu ni Padri Dennis Wigira wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia amejaliwa kuwa na wajukuu 10 na kitukuu kimoja. Mama yetu alikuwa mama wa kawaida katika jamii. Alilea familia yake kwa kujishughulisha na ujasiriamali mdogo mdogo, ambapo alikuwa akienda kuchukua samaki feri na kuja kuwakaanga na kuuza. Shughuli hiyo aliifanya kwa bidii sana, na kwa kuwa katika umri mkubwa na kupata umaarufu katika maeneo haya ya Makuburi. Ugonjwa na kifo. Mama yetu alianza kuugua takriban miaka 3 iliyopita akisumbuliwa na kiharusi na matatizo ya moyo. Alikuwa akihudhuria kliniki katika hospitali ya Muhimbili na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete pamoja na kufanya mazoezi ya viungo katika hospitali nyingine mbalimbali. Katika kipindi hicho cha ugonjwa wake, afya yake ilikuwa ikiimarika na kudorora, huku mwenyewe akiwa na matumaini ya kurudi katika utimamu wa kiafya na kurejea katika biashara yake. Lakini mwanadamu apendavyo sivyo Mungu anavyopanga, kwani katika miezi 5 kabla ya kifo chake, tatizo la kiharusi lilimrudi kwa kasi kubwa, hata kukata kauli na kuanza kula kwa usaidizi wa mirija kwa ajili ya chakula na dawa, na afya yake iliendelea kudorora zaidi. Mama yetu alipata huduma ya kiroho kutoka parokiani, na hivyo tunaamini kuwa mama yetu mpendwa amefariki dunia akiwa amejipatanisha na Mungu na wanadamu. Alikipokea kifo chake kwa imani kubwa, kwani alishaanza kuwajulisha familia yake kuwa yupo kufani na kuwaomba msamaha kwa yeyote ambaye alimkosea kama mwanadamu. Mama yetu amefariki dunia tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 11 alfajiri nyumbani kwake Makuburi, mikononi mwa mume wake mpendwa baba yetu Ananias Wigira na mdogo wake Veronica Matias Mandimu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Shukrani. Familia inawashukuru watu wote walioshiriki na mama yetu na kumfanya awe kama alivyokuwa. Pili, tunawashukuru viongozi wa kiroho ambao walimsindikiza hadi katika hatua ya mwisho ya maisha yake. Parokia, paroko, wasaidizi wake na waamini wote wa parokia ya Makuburi aliyekuwa anasali. Tatu, tunawashukuru madaktari na wahudumu wote wa kiafya ambao walimhudumia kipindi chote cha ugonjwa wake. Na mwisho, tunawashukuru wanajumuiya jumuiya ya Kalilwanga kanda ya Gereji, Kanisa Katoliki la Makuburi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.